Hospitali kwa sababu kuna godfather, then utaenda na huyo godfather.
Na mtazamaji, je, ni kipi kinachomsubiri katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna baada ya kukaza kamba na kushinikiza kuwa chama hicho hakina maelewano na chama cha UDA kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027? Kulingana na historia ya chama hicho, viongozi ambao wamekuwa na msimamo tofauti na wenzao wamebanduliwa kiholela wakati wa mikutano ya chama hicho bila kujali sheria na mustakabali wa chama hicho cha ODM. Ripota wetu wa masuala ya kisiasa Chris Thairo na taarifa hiyo kwa kina.
Chama cha ODM ikiwa demokrasia katika chama hicho, lakini matendo ya wanachama hayajaashiria mienendo na tabia za kuimarisha demokrasia katika chama hicho. Itakumbukwa vyema mwaka 2014 jinsi mkurugenzi mtendaji wa chama hicho Magerer Lagat alivyobanduliwa kwenye chama hicho bila kujali msimamo wake au ushawishi wake chamani. Sababu kuu kutofautiana na viongozi wakuu wa chama na hivyo basi kupigwa teke la punda kutoka chamani. Aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Ababu Namwamba vilevile alipitia njia ile ile, kubanduliwa kutoka afisini bila kujali msimamo wake.
What is sad and disturbing is the manner in which within ODM, members are going for each other's jugular.
Na sasa katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna, ambaye pia ni seneta wa Nairobi, anatazamia changamoto ya kubanduliwa kutoka chama hicho. Tayari wakati wa mkutano wa viongozi wakuu wa chama hicho katika kaunti ya Kilifi,
Honorable Sifuna also sent his apologies for this meeting. He missed his flight.
kulikuwa na vijana ambao walikuwa tayari kumbandua Sifuna kutoka mkutano huo, ila Sifuna alisusia kuhudhuria mkutano huo.
Edwin Sifuna should be a good student of history. That there are those who have held that position as Secretary General, been elected, but they have suffered the displeasure of oblivion because perhaps there was the coat of many colors of self-importance that they wore at the time. And it must therefore be a lesson of history to Honorable Edwin Sifuna.
Katibu huyo mkuu Edwin Sifuna amekuwa katika mstari wa mbele kupinga ushirikiano wa chama hicho na chama cha UDA kikiongozwa na Rais William Ruto.
We have to learn from history that the fate that befell Magerer Lagat as executive director of ODM at one time, the fate that befell Honorable Ababu Namwamba, my friend, at one time as Secretary General of ODM, is a fate that may not be remote to Edwin Sifuna, my good friend as well.
Itakumbukwa vyema pia wakati uchaguzi wa chama hicho katika uwanja wa Kasarani kuliibuka Men in Black ambao walivuruga shughuli za kupiga kura chamani, swala ambalo hadi kwa sasa limedunisha demokrasia katika chama hicho. Kufikia sasa imekuwa ngumu kwa Sifuna kuhudhuria mkutano wowote wa chama hicho. Chris Thairu, KTN, Nairobi.